A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunaendelea kukumbushana mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na ibada na fadhila ambazo zinapatikana katika masiku haya ya mwisho kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika darsa ya jana tulianza kuzungumzia kuhusiana na zakatul fitr, na tukazungumzia nini maana ya zakatul fitr, tukazungumzia hukumu ya zakatul fitr, na kama mtakumbuka tulisema ni wajib, ni faradh, sio jambo la sunna. Lakini vile vile tukazungumzia kiwango ambacho kinatakiwa kitolewe katika zakatul fitr. Leo inshallah tutaangalia maudhui ambayo inazungumzia kile ambacho kinatakiwa kitolewe katika zakatul fitr, kwa sababu kumekuwa na kauli nyingi miongoni mwa Waislamu na maswali yamekuwa yako mengi sana. Miongoni mwa maswali yanayoulizwa kwanza ni kiwango cha zakatul fitri ambacho Muislamu anatakiwa akitoe. Wako wanaosema ni kilo 2.5, wako wanaosema ni kilo 3. Na kama tulivyogusia jana kwamba madhhab ya Imamu Shafi'i wao wanasema ni kilo 2.5 kwa mujibu wa ijtihad zao, na madhhab ya Abu Hanifa wao wanasema ni kilo 3. Sasa ukitaka kutoka katika khilaf toa kilo 3, lakini kama utafuata madhhabu ya Imam Shafi'i huna dhambi yoyote vile vile, kwa sababu ni madhhab mu'tabar inayozingatiwa. Toa kilo 2.5. Na katika fatwa ambayo inakwenda katika nchi yetu ni kilo 2.5 za mchele. Kwa hiyo kiwango cha chini kabisa ni kilo 2.5, lakini ukitaka kukamilisha basi utatoa kilo 3. Hii ni kujibu maswali ambayo yameulizwa kuhusiana na ni kipi kiwango hasa cha zakatul fitri. Maana yake kuna kauli tumesikia nyingi kwamba ni kilo 2.5, kilo 3, wengine wamesema kilo 2 kamili. Sasa hali ya wasat ni kilo 2.5 kwa maana ya kufuata madhhab ya Imamu Shafi'i ambaye yeye amethibitisha kwamba zile arba'atu amdad zilizokusudiwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya saa ni kilo 2.5 za mchele. Kwa hiyo itatuondoa katika hiyo khilaf na itajibu maswali ambayo ndugu zetu walikuwa wakiauliza. Ama kuhusiana na mada yetu ya leo ni kaifiyat ikhraj zakatul fitr. Zakatul fitr inatolewaje? Wanachuoni wetu wa Kiislamu wamezungumza kauli nyingi tofauti tofauti, na ningependa nizungumze hapa leo katika darsa ya leo kwa sababu kauli nyingi sana zinazungumzwa katika mitandao ya kijamii na inawezekana kutokana na hizo kauli ukashindwa kuelewa kitu gani cha kufanya. Sasa ni muhimu kufahamu wanachuoni wetu wanasemaje kwamba ni kitu gani kinachotakiwa kutolewa katika zakatul fitr. Taban tunafahamu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma ambaye tumeisoma jana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja aina asnaf za vyakula ambavyo Muislamu anatakiwa kuzitoa zakatul fitr. Naye akazungumzia ngano, akazungumzia shairi, akazungumzia zabibu, akazungumzia maziwa ya unga. Hadithi mbalimbali zimezungumzia aina ya vyakula ambavyo Muislamu anatakiwa kutoa kama zakatu alfitr. Hii ni muttafaqun alayh, wanachuoni wote wamekubaliana kwa sababu iko nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inazungumzia aina ya nafaka ya vyakula ambavyo Muislamu anatakiwa kuvitoa kama zakatul fitr, ambayo tumezungumzia ni hiyo Inaitwa saa arbaat amdad, ni kilo 2.5 kwa maana ya mikono minne. Hili halina shaka ndani yake. Lakini wanachuoni wa Kiislamu wakazungumzia kwamba aina ya vyakula vilivyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ni vyakula ambavyo katika zama tulizonavyo haviliki, havitumiki katika siku za sherehe, sikukuu. Chakula kama ngano au shairi au zabibu, huwezi ukampa mtu ukasema hii nakupa kama zakatul fitri ikusaidie wewe na familia yako siku ya Idi. Ataipokea, lakini ataichukulia ni kama matunda tu, hatochukulia kama ni chakula. Kwa hiyo wanachuoni wakafanya ijtihad kwa maana ya kuelewa yale maqasidu sharia, makusudio ya sheria ya Kiislamu katika kutoa zakatul fitri ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kuitikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye inasema aghnuhum ani sual fi hadha al-yawm, yani watoshelezeni maskini na kupita kukiombaomba chakula na mahitaji yao katika siku ya Idi, watoshelezeni. Kwa hiyo wanachuoni wa Kiislamu wakachimbua kutoka katika maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakasema kwamba kinachokusudiwa hapa ni kile chakula ambacho maskini atakila kama wanavyokula watu wengine katika siku ya Eid al-Fitr. Kwa hiyo wanachuoni wakasema ni chakula kinacholiwa zaidi katika mji. Huwezi kukuta hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye inazungumzia toeni zakatul fitri, chakula kinacholiwa sana katika mji, huwezi kuikuta hadithi hiyo. Bali utakuta toeni zabibu, toeni shairi, toeni ngano, toeni mchele. Imetoka wapi? Imetoka katika ijtihadi ya wanachuoni kwa kuangalia maqasidu sharia, yani sheria inakusudia nini, na kuangalia maslaha ya maskini, kwamba huyu maskini maslaha yake yako wapi? Yapo katika kupata mchele ambao utamtosheleza. Sasa wakasema badala ya kutoa zabibu wakasema toeni mchele. Lakini bado ziko madhhab ambazo hazikubali hata kutoa huo mchele katika madhhab za Kiislamu, kwamba wanasema ni lazima utoe kile kilichotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii inakuwa ni kuwafanyia tadyiq Waislamu na inakuwa haipo katika maslaha ya maskini, na dini ya Kiislamu imekuja kuangalia maslaha, sio kuabudu nas. Nas ipo, lakini nas ina maana yake, ina malengo yake, ina makusudio yake, ina hikma yake. Hikma iliyopo katika nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumfanya maskini asiombeombe chakula siku ya Idi, apate mlo wake kamili. Sasa ukimpa vile ambavyo vimetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, inawezekana asivitumie. Bali ndugu zangu, kuna kadhia nyingi zinazungumzwa. Mathalan nchini Saudia watu wanagawa shairi, kuna watu wanagawa shairi zile. Watu hawali shekha, wanawapelekea farasi, kwa sababu shairi ile inaliwa na farasi, hailiwi sasa hivi na binadamu katika zama tulizonazo katika nchi zile. Kwa hiyo ni lazima tuendane na sheria, tuendane na wakati, na tuseme kwamba kinachotakiwa hapa ni chakula kinacholiwa zaidi na wananchi wa sehemu ile katika siku zaidi, kwa sababu sheria ya Kiislamu iko flexible, ni sheria nyepesi. Tunapotaka sisi kuifanya ngumu, inakuwa ngumu kwetu na tunashindwa kutekeleza ibada. Sasa wako watu ambao wanalazimisha kwamba ni lazima zakatul fitri iwe ni chakula, tena chakula chenyewe kiwe kile kilichotajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wanatoa fatwa za aina hiyo. Ndugu zangu, haya ni makosa. Lakini vile vile wanachuoni wengine wakaenda mbali zaidi, wakazungumzia pamoja na uhalali wa kutoa chakula kama mchele kwamba ndio chakula kinacholiwa zaidi na wananchi mathalan wa maeneo yetu haya ya East Africa, wakazungumzia kuhusiana na uhalali wa kutoa qima, yani kutoa fedha badala ya chakula, na hii nayo ni moja katika madhhab. Lakini wanachuoni wa Kiislamu ya madhehebu tatu, madhhab ya Imam Malik, madhhab ya Imam Shafi'i, madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal, wote hawa wanasisitiza kwamba zakatul fitri ni kutoa chakula na wala sio kutoa fedha. Ni Imamu Abu Hanifa ndio ambaye amejuzisha kutoa fedha, na yeye ana ushahidi wake katika hilo kwa mujibu wa mafundisho na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na matendo ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Imamu Abu Hanifa ameungwa mkono na wanachuoni wengi wa Kiislamu. Miongoni mwa wanachuoni hao ni Imam Ibn Taymiyyah. Yeye amemuunga mkono Imamu Abu Hanifa kwamba inajuzu kwa Muislamu kutoa pesa kama zakatu alfitri. Lakini vile vile ameungwa mkono na Hasan al-Basri, Mmoja katika matabiini, wanachuoni wakubwa wa Kiislamu, kwamba inajuzu kwa Muislamu kutoa zakatul fitri pesa. Kabla ya hapo, khalifa wa tano wa Kiislamu Umar ibn Abdul Aziz aliandika barua kwa magavana wake wote katika nchi za Kiislamu kwamba Waislamu watoe zakatul fitri chakula, na wale ambao wanataka kutoa pesa watoe dirham. Barua zimewekwa wazi kwamba mtu anachagua kati ya vitu viwili, atoe pesa chakula au atoe dirham. Lakini vile vile Imam Bukhari, mwanachuoni mkubwa kabisa wa Kiislamu, naye amejuzisha kutoa fedha kama zakatu alfitri. Sasa ndugu zangu, hawa ni wanachuoni wakubwa katika Uislamu, ni wanachuoni wenye kuzingatiwa, na wametoa kauli hizo baada ya kufanya utafiti wa kina kuonyesha kwamba je, inajuzu kwa Muislamu kutoa zakatul fitri pesa badala ya chakula? Sasa asije mtu leo akataka kuwalazimisha Waislamu wote watoe chakula tu peke yake, atakuwa kusema kweli anaibana dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ni wasia, ni nyepesi. Na kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watoshelezeni maskini na kuombaomba katika siku ya Idi, hawatoshelezeki maskini na chakula peke yake. Wewe utamjazia maskini michele tu, halafu afanye nini sasa? Atakula mchele mkavu? Itabidi achukue mchele ambao umempa aende akauze, ili anunue mafuta, ili anunue mkaa, ili anunue chumvi. Lakini atakapopata mchele na kuna mwingine akampa zakatul fitri yake pesa, umemchanganyia vitu viwili vitakavyomtosheleza siku ya Idi. Kwa hiyo Uislamu umeleta maslaha kwa huyu maskini, ni maslaha kwa maskini mwenyewe. Kwa hiyo ni vema tunapotoa zakatul fitri, ima tuchanganye au tutoe kimoja, lakini tusizuie kwamba Waislamu wasitoe pesa, kwa sababu tutakuwa tunawabana maskini katika maslahi yao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema aghnuhum ani sual, watoshelezeni maskini na kuomba, hakuzungumzia kuomba chakula tu. Maskini ana mahitaji mengi, amekatiwa umeme nyumbani kwake, amekatiwa maji. Haya, ukimpa chakula umemtosheleza nini? Atatoka kuomba hela kwa ajili alipie umeme na maji. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya yote mawili yanakubalika katika dini ya Kiislamu. Tusiibane dini ya Kiislamu. Anayetaka kutoa mchele atoe, anayetaka kutoa pesa taslim ni ruhusa na jaiz, na zakatul fitri inafika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa wanachuoni wetu wote wamekubaliana kwamba chakula ni bora zaidi, lakini kutoa pesa mtu asizuie. Ndugu zangu, tutakuwa tunaibana dini ya Kiislamu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaban birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah.